Shoga yangu, kuna neno linanisumbua akilini mwangu.
Jambo gani?
Si yule mtoto wa kakaangu.
Yule kakako marehemu?
Huyo huyo shoga yangu.
Ehe, kile kitoto kile cha mwisho nini?
Hicho hicho.
Nani kanaitwa Kakendi?
Huyo huyo.
Kale katoto taarifa zake hapa mtaani hakuna asojua.
Wacha.
Mimi mwenyewe nishazipata hizo.
Ehe.
Yaani yule mtoto anasifika kwa sifa mbaya vibaya mno. Ila wewe kama shangazi yake, aibu itakuta wewe. Inabidi ukae naye uongee naye.
Karibu mteja. Huyo huyo.
Taarifa zake nimezisikia yule.
Pata mambo vipi?
Safi, uko poa?
Fresh kama kawaida.
Kwema.
Bi mkubwa nige miogo.
Karibu.
Kale Kakendi kale.
Ako shoga yangu.
Kwa hiyo shoga yangu yule mtoto yule. Yaani yule mtoto muangalie kabisa, maana wewe ndo kama umeachiwa familia.
Yaani hapo napokuambia shoga yangu, mtoto akiondoka asubuhi kurudi ni jioni. Mtoto amekuwa wa moto kweli kweli.
Lakini wewe ndo shangazi ya mtu ujue. Wao wanakuangalia wewe, mkalishe chini, bado mtoto mdogo yule.
Yaani kwa kweli swala nalifanyia kazi. Inabidi nikae maana la kuwavisha wote.
Mama asante.
Haya mwanangu, karibu tena. Maana shoga yangu jana anatuaibisha.
Yaani kila kona anazungumziwa yeye.
Jamani. Sasa shoga yangu,
Wewe ndo mkubwa, ndo umeachiwa familia, yule mtoto kaa naye uongee naye. Mwenendo alikuwa nao sio mzuri. Wewe ni shoga yangu, mimi siwezi nikakuficha. Kila mahali sasa hivi huu mtaa wote. Nani asiyojua hapo Kakendi? Nani asiyojua maovu anayoyafanya?
yaani mimi kila napo pesa hiyo.
Salama. Karibu.
Asante. Mihogo ndio imebaki hii. Ndio hiyo hiyo imebakia shoga yangu. Mingine ndio kwanza naanza kumenya. Lakini mbona mizuri hii shoga yangu?
Za saizi.
Salama.
Ndio imebaki hii, mbona mizuri tu.
Jamani. Ukaangi sasa hivi?
Kwa sasa hivi bado mpaka nimenye kwanza.
Nilikuwa nataka ya moto.
Ni mizuri tu. Nikuwekee mingapi?
Haya, nifungie mitatu.
Naomba hela.
Mamiogo.
Hela kwanza mbele.
Ningekuja kukopa si ningekwambia nakopa.
Pesa ndio kila kitu. Shoga yangu, mbona hela kubwa hivyo? Basi nitakuletea 300 yako. Shoga, kwenye biashara hakuna ushoga. Natafuta tu change. Natafuta. Ngoja nitatafuta. Ngoja nije basi
Miogo yenyewe ina kachumbari.
Kuna pilipili hapa. Ah, pilipili ni sitaki. Kachumbari nimemaliza mdogo wangu utanisahau. Haya, nipe change yako. Change basi ngoja nikatafute.
Utapata cheche baadaye dada.
Mimi naenda kununua mboga hiyo hela. Ndio maana nimemwambia niletee.
Basi ndiye atakuletea.
Shoga yangu basi kanunua niletee shilingi 300 yangu.
Maana huyo mama yako naye anaijua pesa.
Sasa ole wako ya 300 isije. Na kufuata huko huko.
Naileta.
Habari ndio hiyo, nimemaliza. Baada ya nusu saa umeniletea hela yangu. Sipiki cha kwangu na tembeza hela yangu. Unayofanya hata mwenyewe binafsi na utu uzima.
We shogangu, hebu subiri kwanza.
Nipe shoga tena nini?
Unamwona bibi alotoka?
Ehe.
Umesikia naye taarifa zake?
Sijazisikia shoga.
Hey, wewe uko dunia ngapi wewe?
Wacha we. Sijui.
Juzi shogangu yule kafunga mtaa, yeye na mume wake, kulikuwa na mtiti sio wa kitoto.
Kuna nini shoga yangu? Hebu nipe umbea kwanza.
Hey, wewe uko dunia ngapi? Mtaa mzima hapo wote unajua huyu bibi kafunga mtaa, nakwambia kelele zilikuwa sio za kitoto.
Sijui. Wapi hiyo?
Nyumbani kwake.
Shida nini?
Mwanaume kamjia asubuhi. Sijui kalala wapi huko. Huyo huyo.
Huyo huyo nayemjua mimi.
Shogangu yule mwanamke wenzetu, lakini yule hamna kitu.
Wacha.
Hivi hata kama ndio shogangu. Sawa, kweli mwanaume kakosea, karudi asubuhi nyumbani bila sababu. Lakini ndo uanze kumwanika nje. Nyumba zipo kwa ajili gani? Si unamuita chumbani mume wako, mnaongea mnayamaliza, lakini yule bibie yule yule hajafundwa. Nje hadharani kweupe kajaza mtaa, kamwanika mume wake, kamwacha uchi wa mnyama.
Shoga yangu dada huyo huyo nayemjua
Huyo huyo.
aliyefunga mtaa harusini mwake.
Huyo huyo shogangu na mashauzi yake yote, kumbe yule mwanamke hajafundwa.
Yule dada au mwingine au unamfananisha?
Huyo huyo. Nimfananishe wapi? Yule mashauzi ya bure hamna kitu, acha niondoke shogangu baadaye.
Mimi bado sijaamini. Shoga yangu hongera kwa ubuyo wewe. Nimelipata hilo.
Yako amesoma?
Amesoma bosi. Na sio kusoma tu. Yaani mpaka vyeti vyake viko safi.
Okay. Una uhakika unachozungumza?
Sana. Na uhakika na hata utendaji wake wa kazi mwenyewe utakuja kuona, utafurahi. Yuko vizuri sana.
Unajua kazi ya secretary ni ngumu sana. Isitoshe yeye ndo anabeba majukumu ya ofisi. Na kamwambie hii kazi ni ya temporary tu. Mhusika mwenyewe amepata na matatizo, ametoka kidogo. Hivyo akirudi ataendelea na majukumu yake.
Basi sawa, haina shida boss. Mimi kesho nitakuja naye. Pia nikuondoe wasiwasi. Yupo vizuri na pia asante hata kwa huo muda mfupi na atakaofanya kazi hapa.
Basi kesho unaweza ukaja naye. Na utakia kazi njema.
Kwako pia. Basi mimi ngoja nikaendelea majukumu. Maana wafanyakazi wangu huku nje ukiwaacha tutasikia kapaki hapa pi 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 pi. Unajua nanili wako.
Shogangu, kwanza pole.
Pole ya nini tena shoga yangu?
Nimeambiwa kwamba wewe umepigana na mume wako. Tena mchana kweupe jua linawaka.
Mimi huyo?
Wewe huyo. Shogangu, hebu subiri kwanza.
Utu uzima. Nipe shoga tena nini?
Unamwona bibi alotoka?
Ehe.
Umesikia naye taarifa zake?
Sijazisikia shoga.
Wewe uko dunia ngapi wewe?
Haya, hizo taarifa umezitoa wapi? Makubwa. Haya, nipigane na mume wangu kisa nini?
Najua basi. Labda ndo niambie.
Haya, hizo taarifa umezitoa wapi?
Kwa yule mama yule pale muuza miogo. Siku ile umekuja pale kununua miogo umenikuta?
Ah, ile juzi.
Ehe.
Ehe.
Yule mama bwana ndo kanibwagia kila kitu shogangu. Ananiambia umepigana na mume wako mchana kweupe, yani mmejaza watu balaa.
Sasa mbona taarifa zenyewe kakupa nusu?
Nusu tena?
Maana kama ni ubuyu hajaukamilisha.
Haya, tatizo lilikuwa nini ndugu yangu?
Sijapigana hata na mume wangu. Tumezozana tu kurushiana maneno basi.
Sababu?
Sababu bwana yule alirudi asubuhi.
Asubuhi?
Asubuhi mchana kweupe. Saa 5. Hata ingekuwa wewe shoga yangu naambia hapo ungefanya nini?
Au kazi zilikuwa nyingi?
Bora hata hizo kazi zingezidi, ningejua mume wangu kalala anatafuta pesa. Bwana yule alirudi ni msafi. Kama alivyoondoka. Hayumbi kusema amekesha baa amelewa. Mfukoni hana hata shilingi 10.
Ngoja ngoja kwanza.
Mzima kama mimi na wewe.
Ngoja hapo hapo kwenye baa. Hiyo siku ilikuwa siku gani?
Wewe bwana, hiyo siku si ndio Jumapili? Jumapili nani Habiba alikuwa anamtoa mwanae beseni.
Ah, kweli. Kama ndo hiyo siku shogangu, data zote ninazo. Upo? Kwanza una kifua?
Kifua ninacho shoga.
Maana sije nikayamwaga hapa ukazimia, ukaniachia kesi.
Sasa mbona unanitisha?
Na kutisha huo ndo ukweli.
Wewe niambie.
Kuna kibinti fulani kinaitwa nani hapa mtaani kimesifika sana kwa tabia mbaya. Nani yule mtoto? Kendi. Bwana we nawe, yule mtoto babaye alikufa mwaka jana. Viko vibinti viwili wana kaka yao mnene mnene hivi.
Aha, yule kaka alopata ajali.
Huyo huyo.
Ehe.
Sasa yule mdogo wake wa mwisho ndo anaitwa Kendi. Yule mtoto shogangu nimewakuta mwenyewe kwa macho yangu pale ile baa mpya ile inaitwa BMMB. Walikuwa wamechafua meza balaa. Huo mkao sasa. Hey, ungekuwepo na hisi ungezimia shoga.
Pata.
Unataka kusema yule binti anatembea na Madiba?
Habari ndio hiyo. Tena pigia mstari. Yule binti mbaya yule. Yule binti mbaya balaa.
Madiba. Jamani, kile si kitoto kile. Haya shoga yangu, asante kwa taarifa.
Mkoba.
Haya, asante sana.
Haya shoga yangu, pole.
Oh, Kendi anarudi usiku, Kendi anarudi alfajiri, Kendi anavaa nguo fupi.
Kama kawaida yao tena anaendelea kutusema.
Yaani mtu unanisema alafu ni mimi ndio nakula. Mimi yani ndio nakufanya wewe unavaa. Yaani mimi nakufanya wewe unalala vizuri.
Najuaga shoga yangu unaga baya wewe.
Sina baba.
Utachelewa sana kuoza.
Mimi ndio Kendi.
Ai. Chana nayo. Hivi lile banga lako lenye mihela hela lilotulewesha siku ile, maana ilikuwa hatari.
Eh, wewe kuulika.
Niulize nicheke.
Shoga yangu. Ile danga halina hata hela.
Sasa shoga yangu, acha nimalizie nikuache. Tutaonana baadaye. Baadaye tumesema tunatoka. Basi kwa heri.